Jana ripoti ya daktari wa kinara wa ODM Raila Odinga David Oluoch Olunga ilihakiki kuwa ameambukizwa virusi vya korona. Ila swali muhimu hapa la kujiuliza ni je, ni sababu zipi zilizochangia Raila Odinga kuambukizwa korona? Mwanahabari wetu Mariam Mwacharo anatupa taswira ya namna Raila Odinga aliendesha siasa katika ukanda wa Pwani.
Kwa sasa kinara wa ODM ana virusi vya korona. Ni mambo yepi yalichangia yeye kuambukizwa korona? Pengine tuvute fikra na kumbukumbu za ziara yake ya Pwani iliyoanzia kaunti ya Taita Taveta. Aliwasili Voi alikolakiwa na mbunge Teddy Mwambire. Alipotoka kwenye ndege, baba aliishikilia barakoa yake mkononi na kushuka viano vya ndege. Baadaye aliivaa na kutangamana na halaiki ya wageni waliokuwa wamewasili kumlaki na hata katika kampeni ya BBI kaunti ya Taita Taveta. Je, masharti ya Wizara ya Afya ya kudhibiti msambao wa maambukizi yalifuatwa? Aliandamana na viongozi wengine wa kisiasa ambao nao pia hawakuvalia barakoa. Na hata alipohutubia vyombo vya habari, baba hakuwa na barakoa wala kutumia kieuzi.
We are now talking about enhancing development in the pastoral area, investing there, supporting them with extension services, for example, for their animals.
Moja kwa moja akafululiza hadi Malindi, kaunti ya Kilifi, ambako hali iliyotangulia Taita Taveta ndiyo hali iliyokuweko Kilifi. Kisha Mombasa alitua vituo kadhaa ikiwemo Nyali, Chuda, Changamwe na tamati yake Likoni,
Ali baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta nango.
alikotangamana na viongozi wa kisiasa mbalimbali na wananchi ambao nao wengi wakiwa wamevaa barakoa kinyume na inavyopaswa au kukosa barakoa kabisa.
Tumesema kwa BBI tunaboresha ugatuzi.
Kikomo cha ziara ya Pwani kikawa Samburu, ambako hali ya kufuatwa kwa maagizo ya Wizara ya Afya ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona ikawa ni ukiukaji mkuu, masharti kulegezwa na katika baadhi ya maeneo kupuuzwa.
Hicho cha utumbuizaji. Asante sana ndugu yangu Rurai.
Licha ya kuwa kaunti ya Mombasa ilitajwa kuongoza katika visa vya maambukizi, msemo wa Wavyele waliposihi kuwa ukenda kwa wenye chongo vunja lako jicho ulisahaulika. Na hivyo pindi tu baada ya kurejea kutoka safarini, kinara wa ODM Raila Odinga alilazwa hospitalini na kupatikana na korona. Taarifa iliyopelekea shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika kuwaomba wanasiasa pamoja na wanahabari waliohusika katika kampeni za BBI na Baba kupimwa virusi vya korona na kwenda karantini kama njia mojawapo ya kudhibiti msambao.
Tunataka kuwasihi ndugu zetu wanasiasa haraka iwezekanavyo waweze kwenda kwenye vipimo, wapimwe hali yao na wahakikishe kwamba kwa siku 14 zitakazokuja waweze kuenda karantini. Tumeona wananchi wa chini walala hoi wakilazimishwa kwenda karantini kwa sababu walikuwa wameweza kuingiliana na wale ambao walitajika kuwa na haya maradhi. Tunasema Kenya sheria ni moja, hakuna sheria mbili ama tatu. Wanasiasa kwa sababu wanatangamana kule bungeni, tunataka wote waweze kwenda karantini ya siku 14 ili tuhakikishe haya maradhi yameweza kuthibitiwa.
Vilevile kuahirisha uchaguzi wa mwakani mbali na kusitisha mikutano ya hadhira ya kisiasa.
Chanzo cha usambazaji wa haya maradhi pakubwa hapa nchini Kenya ni mikutano ya kisiasa.
Kwa hivyo hii mikutano isitishwe haraka iwezekanavyo. Ndio kwa maana pia tunapendekeza uchaguzi wa 2022 uweze kuahirishwa kwa sababu ya kudhibiti maradhi haya.
Ikizingatiwa kuwa masharti ya Wizara ya Afya yalikiukwa pakubwa wakati wa ziara yake Raila Odinga, na kuwa yeye ana umri mkuu ambao usingemruhusu kuzunguka maeneo yote aliyokwenda pamoja na kufanya mikutano ya hadhira, tunauliza, je, ni mageni kwetu kuwa vipimo vilidhihiri kuwa ameambukizwa korona? Mariam Mwacharo, Runinga TV47.